Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea. Na leo nataka nikushuhudie juu ya vita ambayo Bwana aliniokoa katika mtego wa adui juu ya mtu ambaye ni pepo. Amen. Na mara ya mwisho nililetewa barua, nikaambiwa hii ni hati ya kukuzuia kutangaza habari za mtu huyu. Kutangaza habari za nani? Za huyo mwanamke. Amen. Kama tulivyosoma Zaburi 19, ushuhuda wa Bwana anasema, nao wakamshinda kwa damu ya kondoo na kwa ushuhuda wao hakupenda hata maisha yao. Kwa ushuhuda wao hakupenda hata maisha yao, kuokoa watu wengine, kushuhudia watu wengine matendo makuu ya Mungu. Tukija Zaburi 19 hapa anasema sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi, ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Amen. Tukisoma na ile Zaburi 122 hapa tunaona kabisa huko ndiko walipopanda kabila za Bwana, ushuhuda wa Israeli, washukuru jina la Bwana Mungu wetu. Amen. Maana huko viweta vitu vya hukumu, viti vya enzi vya mbali vya Daudi. Ilikuwa hivi, sawa? Ilikuwa hivi. Amen. Wakati huo nilikuwa na matatizo na mke wangu, nimegombana naye, sawa, na nikawa nimepanga kufanya nini? Kuachana naye, sawa. Haji ninachokuambia na kuelezea kabla sija kusimama mbele yako hapa, na ndio maana haya mambo yaliingia ili kunizuia nisije kusimama mbele yako. Amen. Nisije kusimama mbele yako hapa kwenye kamera. Ya shetani alipambana kunidhibiti. Sawa? Unaelewa? Sasa basi, huu mtego ndo kawa hivi, sawa? Nilikuwa bado sijaelewa kwa undani zaidi hiki nini na kwa nini inakuwa hivi. Sawa? Unaelewa? Ilikuwa hivi, yani baada ya kugombana, kwa hiyo nikawa nimepanga kuachana naye. Sawa? Na ilikuwa hivyo, lakini kumbe ulikuwa ni mpango. Sawa? Sasa kuna binti ambaye alikuwepo hapo muda mrefu tu, nikasema nimchukue huyu binti nikae naye. Sawa? Yaani nilipomtazama kuna vitu ambavyo niliona kwake. Sawa? Umeelewa? Nikasema huyu atanifaa. Sawa? Basi. Lakini nikawa simuelewelewi, sawa? Baadaye akawa ametoka, amehama hapo hapo kwa sababu tulikuwa majirani, akawa amehama, ameenda mbali kidogo. Sawa? Basi kaa kama mwaka hivi, kama mwaka na nusu hivi, nilikuwa sijamuona. Baadaye nikamuona. Umeona? Nilivyomuona sasa nikawa nimepanga sasa safari hii sitazembea, sawa? Nitahakikisha ninamfuatilia mpaka ninampata. Umeona? Basi nikaanza kumfuatilia, lakini siku moja nikajiuliza, hivi ndio kipindi hicho navunja magereza ya kuzimu, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, sawa? Nikajiuliza hivi mimi ni mtu wa rohoni, si ndio? Ninajua mambo ya mtu, Najua vitu vingi, lakini huyu binti mbona sijamjua ni nani? Sasa nikawa naingia kwa mchawi, umeona? Nikawa najiuliza, nikasema hebu ngoja sasa nimtafute. Sawa, kaanza kumtafuta. Siku ya kwanza sijampata, siku ya pili sijampata, siku ya tatu sijampata, siku ya nne ndio nikampata. Umeona? Na nahisi kumpata kwake ulikuwa ni yaani walishatengeneza mtego baada ya kugundua ninamtafuta. Sawa. Kama ushasikia ushuhuda ambao nilikuelezea ambapo kuna mtu alitufanyia mambo ya ajabu ajabu, nikaenda kumtafuta. Nilimtafuta sana katika ulimwengu wa roho sikumuona, lakini kumbe alikuwa tayari ana taarifa kwamba namtafuta. Kwa kilichotokea tulishambuliwa na mapepo. Amen. Tulikimbia vibaya mno. Amen. Kwa sasa mko nafikiri tunaweza tukafika. Kwa hiyo wakati natafuta, kumbe wao, yani najua kwamba kumbe wao walikuwa wameshajua, lakini wakati huo nilikuwa sijajua. Siku ya nne nikamkuta kwenye gereza. Kwenye gereza katika anga juu, sio kuzimu. Gereza sio kuzimu, kwa sababu nilitafuta hizo siku tatu, maana yake nilitafuta kwenye mazingira ya kawaida nikakosa, kuzimu nikatafuta nikakosa, kumbe alikuwa huku juu amefungwa kwenye anga huku juu ndo alikuwa amefungwa kwenye gereza. Na hilo gereza lilikuwa lina ukuta wa giza. Sawa. Ukuta huo wa giza, kwambia ukuta wa giza unaweza usinielewe. Tuna ukuta wa chuma, tuna ukuta wa bati, tuna ukuta wa mbao, tuna ukuta wa tofali, tuna ukuta wa tofali za kuchoma, tuna ukuta wa tofali za bloku. Sawa. Tuna ukuta wa matete, tuna ukuta wa matete. Unaona watu wanazungusha fence za matete, makuti, sawa. Yaani sasa huo ulikuwa ni ukuta wa giza. Yaani ni giza lakini ni ukuta. Kama unaweza kanielewa hapo. Sio chuma, sio mawe. Ni ukuta lakini ni giza, ukuta wa giza. Kwa hiyo ukuta wa giza uko nje, alafu ndani ya ule ukuta ndio zimesukwa nondo. Sawa. Yaani kwamba mtu huyo akipita katika nondo basi kuna ukuta unamzuia. Sawa. Ulikuwa ni ukuta wa giza, alafu ndani ya ule ukuta kuna nondo. Basi nikatokea pale nikashangaa kwanza, nikasema hii sijakutana nayo. Hii sijakutana nayo. Huu ukuta wa giza inauharibuje na uvunjaje? Umeona? Niko napiga plani hivyo, alafu wakati huo nilikuwa nazunguka kile kisio nakizunguka. Naangalia nifanye nini. Sawa. Sasa baadaye aliponiona akaja. Alikuwa kwa ndani kembamba hivi, karefu hivi. Baadaye akaja, binti akaja akaniambia nisaidie. Akawa ananiambia nimsaidie. Sawa. Nisaidie, nisaidie, maana alikuwa amewekwa sero. Nisaidie, nisaidie. Nikaona okay. Nikakivunja. Vita ilikuwa ni kali sana, sijawahi kuona. Umeona? Sijawahi kuona. Lakini niliweza kushinda. Sawa. Baada ya kushinda, lakini kuna kitu ambacho nilikuwa sijakielewa, lakini ninavyoenda mbele utaelewa. Na mimi nimeshapata kuelewa kwamba huyu mtu nilikuwa namfuatilia kabla sijaingia katika roho, kumtoa katika gereza. Na baada ya kumtoa katika gereza kuna kitu ambacho kilikuwa kimetokea hapa. Sawa. Yaani kwamba baada ya kumtoa katika gereza nilikuwa naona kuna babu anakuja anapiga debe lile, debe la mabati, lile debe la mabati. Sasa tuna madebe ya plastiki, dumu la plastiki, si ndio? Sasa kuna yale madumu ya zamani yale ya mabati, madebe. Sasa alikuja mbabu huyo, sawa, akawa anapiga lile debe kila siku amekaa. Yaani mimi nimekaa huku, yule binti amekaa huku. Kwa hiyo yule babu anakuja anakaa katikati yetu, anakuwa anapiga lile nani, lile debe. Analipiga lile debe, anapiga lile debe, anapiga lile debe, anapiga lile debe. Siku ya kwanza, umeona? Siku ya pili, sawa, anapiga. Siku ya tatu anapiga debe. Kumbe alichokuwa anakifanya, maana yake mimi nikapata kwa yaani Mungu alinionyesha, sawa, na nipata kujua, lakini kwa sijaelewa bado kwamba kuna uchawi unafanyika Ili mimi kunivuta kwa ule binti bila mimi kujua. Sasa yani nikapigwa zigzaga, sawa. Kwa hiyo napigwa debe, napigwa debe mpaka nikaona sasa mimi nikaona kero, sawa. Nikasema sasa hii debe inanipigia makelele, umeona. Kwa hiyo nikatoka nilipokuwa nimesimama mimi sasa, nikatoka nilipokuwa nikamfuata yule binti. Nikamfuata yule binti, nikamfuata yule binti, nikalala naye, sawa, katika roho. Nikalala naye. Nilipolala naye alionekana amefurahi sana, sawa, kafurahi kweli kweli, umeona. Hapo nikapata picha. Alionekana kama vile hataki, lakini baada ya kufanya vile akaonekana kafurahi kweli, yani kafurahi kweli kweli kile kitendo. Nikaona, nikajua basi babu alikuwa anafanya ananivuta kwake, umeona. Yani sasa nilipofanya ile tukio yeye akawa amefurahi sana, umeona. Lakini nikawa nimefanya kosa kubwa sana katika roho, ambao ndo lileta hizo shida zote baadaye ambazo tutakuja kuziona, kuzisikia, sawa. Nikawa nimefanya kosa kubwa sana hapo, umeona. Yani maana yake ni kama vile nimefanya, yani nilikuwa nimefanya dhambi kutoka kwenye uwepo wa Mungu, ndio kitu ambacho kilikuwa kimetokea pale, umeona. Lakini yote mimi sikuyajua kwa wakati huo, sawa. Ndivyo akalivyo fulani nilivyo naye, matokeo sasa ndio yakaja kimwili, matokeo yakaja sasa.